Utambuaye moyo? Usijiendeendee tu, moyo umenyimwa macho, na imekuwa ni shida kubwa katika mapenzi, katika mahusiano ya watu wengi sana. Kwa sababu gani? Ndio maana nikikwambia mapenzi yana tabia mbaya sana. Ni afya sana kuishi na mtu ambaye mmependana. Kuna nguvu ya upendo kulia, kuna nguvu ya upendo kushoto. Sio afya hata kidogo kuishi na mtu ambaye yeye ndio akakupenda ama wewe ndio uliyempenda. Amini, kila kitu utakuwa una fosi, kila kitu utatumia nguvu. Huduma za upendo, majukumu ya upendo, utakuwa unatumia nguvu kuzipata, kuzidai. Vile vitu ambavyo vingepaswa kufanyika kwa sababu ya upendo, wewe ungekuwa unatumia nguvu kuzipata, kulazimisha. Usilazimishe mtu akupende. Usilazimishe mtu hakuhudumie. Usilazimishe mtu akuombe msamaha. Usilazimishe mtu akujali. Usilazimishe mtu akuheshimu. Usilazimishe mtu akuthamini kwenye mapenzi. Ukiona mahusiano yako unatumia nguvu kulazimisha kila kitu, elewa umependa na haujapendwa. Ukitumia nguvu kubwa kupata matendo ya upendo katika mahusiano, fahamu kwamba umependa, haujapendwa. Mtu akikupenda huwezi kumwambia kujali. Mtu akikupenda hauwezi kumfundisha namna ya kukuthamini. Mtu akikupenda hauwezi kumfundisha namna gani ya kukuheshimu. Mtu akikupenda huwezi kumfundisha namna gani ya kukuomba radhi, kwa sababu ndani yake kuna upendo. Basi upendo ule utamsukuma kukuthamini. Upendo ule utamsukuma kukujali. Upendo ule utamsukuma kukuthamini.